Ni chafu we, cheki hizi zote masufuria, stoko ni ya wiki bana, lakini hizi nazishughulikia sahi.
A few moments later.
Vyombo ni chafu we, cheki hizi zote masufuria, stoko ni ya wiki bana, lakini hizi nazishughulikia sahi. So faster faster ndo hiyo nikaanza. Unaona sabuni ni ya mti, sijui kama mnajua sabuni ya mti. Afu jo kapaka kangu bado kana kama hapo hivyo kusumbua sumbua nini nini, kanadai nimsaidie, kanisaidie. Hii ni paka mchangamfu mtu yangu. I know you are told by the one who brought you up that inafaa uanze na kuosha vikombe, lakini sasa mimi naanza na masahani, naanza na tubakuli, yaani kitu yote yenye nitashika kwa mkono mi nitaosha. Mi sibagui sijui kikombe, sahani, as long as iko hapa kwa vyombo chafu bas napita nazo. So ni hivyo hivyo, hutu ni dishes fulani hivi unaziosha juu hizo dishes ni muhimu sana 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 pale kwa kubeba foods pale na pale, unaona, juu mi ni mtalii. Sasa mtalii lazima abebe foods kwa dishes. Sahani fulani ni ya sembe, usishangae hiyo colour ya sahani. Ukumbuke maji ni ya chumvi, juu hapa hivi tuko Lacoste. So Lacoste maji zote za tap zikuwa za chumvi, but kwa wale wenye wamepreserve kwa tank design fulani ndo wanaweza pata fresh water kwa tap, but sasa hii ni ya chumvi. So sabuni kuna process fulani, sijui mambo na hard water, soft water, sijui hizo, but kitu mi najua ni ati kuna vitu zenye zinakugwamia kwa mkono, vitu za white kulingana na hii soap, unaona. So mtu anafaa sijui ni detergents, mtu yangu chemistry niko nje, niko nje but bado niko ndani kukuliko, so utabidi tu usikie uongo yangu. Sasa unafaa unatumia detergents kuosha vyombo kama uko Lacoste ama hadi nguo. Detergents nasema namaanisha vitu kama sasa Omo, vitu kama liquid soap, yeah, hizo ndo detergents. Have you gotten what I've said, my students? Sijui nyinyi huwa mnafikiria nini mkiosha vyombo, but mimi akili yangu inafikiria nitamaliza saa ngapi nifanye mashughuli zingine, kwa sababu kama producer mashughuli ni mingi, na hizi vyombo si za kejani, hizi vyombo ni za studio, unaona. Sasa mdogo mdogo tu nikiendelea nini akili hadi haiko hapa. Nyinyi mnaona niko hapa naosha vyombo, zii, akili iko busy, akili inapiga mashughuli zingine 1 2 1 2. Sasa aka kasufuria ni one of the best, nakuambia stainless steel. Hii hadi kwa jiko yangu ya stima ina function fiti deadly. Sasa ikishaoshwa inafunikwa na kifuniko yake design kama hiyo. Alafu bado hizi dishes niko nazo mob. Sasa nimeendea sabuni ya detergent Omo, since nimecheki hii solid soap kuna venye haifunction fiti venye inafaa, unaona haitoi foam. Do you know foam, guys? Foam ni povu. Ai mtu yangu, mimi nafaa nikuwe ule mtu wa kuunda ma chemicals anaitwaje, chemicalist ama pharmacist. Mimi nafaa nikuwe hawa watu kwa sababu if I know foam, I know detergents, I know difference between soft water and hard water. Kwisha mimi. Chef ni ule ule, chef ni ule ule siku zombo. Sasa mimi ndo chef ni ule ule. Nataka niwaletee maprogram zingine fulani fulani hatari hatari za kupika different types of things, unaona. Mi nakuwaga pia mpishi hodari, mnaeza ni haya. Sasa hii ndo the oldest thing in this house. Hii ndo nilianza nayo life. Nilijiambia acha ninunue hii heater, then kama sina gas, sina anything, naeza chemsha maji moto, nikaongeza sukari, majani, nikakunywa chai kama Mluhya. Unaona, unapiga hesabu zenye zina cover tumbo kwanza. Hizi sasa ndo final moments za kuosha vyombo. So saa hizi kitu nafanya inaitwa rinsing. Sijui kama mnajua rinsing. Wengine hawajui hiyo maneno, wengine wanasemaga tu ni kukamua. Hapana, inaitwa rinsing. So hapa ilibidi nitumie steel wool kwa sababu hii sufuria ya stainless steel kuna vile ikiunguza, let's say kitu kama rice, kuko chini inakuwa ngori sana kutoka, so huwezi tumia another thing ati shangwe. By the way, ile kitu ya kuoga si huitanga shangwe. Je, hii ya vyombo inaitwa aje?
Shingwa. Kweli kweli. So ni hivyo tu, mi niliwaambia mambo na vyombo hizo kwangu si stress, unaona. Hadi nikutane na vyombo mingi design gani, hizo naziosha within a few. Si mnaona ni madakika tu kiasi nishamaliza. Alo, sasa hapo ni bado kuzipanga hii, then nisafishe hapa kiasi, then sasa niwaonyeshe after everything is clean rada gani. Naona sufuria zishakuwa completed. Basi picha letu ni kwenye kipindi cha Lala Salama. Cheki venye vitu ni clean, hebu compare.